Mungu ana uwezo wa kufanya usipige vinanda za wenyewe na uanze kupiga kinanda ya ndoa yako, kinanda ya watoto wako, kinanda ya biashara yako, kinanda ya nyumba yako, kinanda ya kujenga kwako.
Usikose chakula. Chakula cha kiroho.
Shetani ameanza kuinua roho ya uongo. Anga yako inachafuka na inakosa mwelekeo. Hata ukiambia mtu mimi naona hivi, hauelewagi, haujuagi. Hebu tusome neno katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza 2 mistari ya 9.
Amen. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 unasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona
Lakini kama vile iliandikwa, mambo ambayo quote there, simama pale, jicho halijawahi waona. Yaani unaambiwa mambo ambayo macho yako haijai imagine. Kuona ni imaginations. Aha,
wala sikio alikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu.
wala sikio Wala anybody ameshawahi fika kwenu kiwango hiyo. Hayo ndiyo Mungu ametayarishia. So when you be clouded na uongo, uaminiani ya kwamba wawezaenda ng'ambo na nani? Kwa nini? Nani atanisaidia? Hiyo ni mambo ambayo haijaionekana. Unaona pale umefika. Sara anaambiwa utapata mtoto kiaje, na nimefikisha miaka 70. Kwa ni aje? Hayo ni mambo wewe utapona na utaishi miaka ingine. Aje? Na daktari alisema hivyo, wewe utajenga na nini? Hiyo ndio mambo yale ninataka kuongelelea leo. Impossible thing to become possible. After you defeat all the trading lies, after you oppose, wakati utapiga kila roho ya uongo ina trade kwa maisha yako, mambo yale impossible inafanyika kwako. Hapa ndio utanisikia ya kwamba ate maodo, mambo ambayo haijaionekana na macho ya mtu, haijaifikiriwa na haijaionekana, hayo ndiyo Mungu ametayarishia wewe, si watu. Wewe. Uongo, mtu akiongea uongo ama mauongo hiyo ndio inaongeago kwako, mtu anakataga tamaa. Ukiona mtu wote amekata tamaa, ukiona mtu wote aligive up, anaishi tu chochote kitatokea, kuna uongo una trade ndani yake na imempinga mpaka akaona yeye ni bure. Hakuna kitu baya duniani kama uongo. Uongo ukiwa immune naye ama upingwe na uongo, watu wanaongeaga uongo kinyume na wewe, watu wanasimama wanakupiga na uongo. Kitu ya kwanza wanaondoaga system yako ya maendeleo na unakaa tu hivyo. Tunapata Bible inasema ya kwamba watu wakaja na wakasema ya kwamba Daudi anafaa akufe. Why? Juu ameibiwa na watu elfu. Mtu ambaye alikuwa kuwe mfalme ametoroka kwenda kukaa kichakani. Hebu angalia, Saulo ameambia uongo wake, na yeye Mungu amemteua akuwe kiongozi. So ametolewa direction ya kule angeongoza, akaenda kichakani kujificha huko. Na ndipo unaona akija na ushuhuda wake, anawaambia wewe, mimi nimeua duba na nimeua simba. Mfalme anaongea uongo tupu. How come mtoto wa Esau hiyo? Yeye ana ukweli mpaka anampatia nguo kwa sababu ndugu zake waliongea uongo. Hebu angalia pale baba yake anaongea uongo, anasema sina mtoto mwingine hapa. Hebu angalia, sina mtoto mwingine hapa, kale niko nako kanachunga ng'ombe na kondoo. Look at this. Psalm 27 inasema baba yangu na mama yangu walinichukia. Why walichukia kwa nini? 61 inasema mama yangu na baba yangu, mama yangu alishika mimba hatiani. Kwa hivyo hiyo ni uongo imeingia. Hiyo uongo ya hatia imefanya Daudi na ako innocent achukiwe.
Baba amchukie. Kuna uongo wawezaongewa na si ukweli, itredi ndani ya maisha yako, watu wakuchukie bure. Na wewe ukiona watu hawakupendi, na wewe ujichukie. Na wakati utajichukia, what happened? Unakaa tu vile, haujui kule unaenda na hujui kule umetoka. Tunasikia Danieli uongo umeongewa. In the book of Daniel, Mungu anakuja kubariki Danieli, lakini wanadamu wote wanashikana kinyume. Wanasema tunataka kumwambia hivi, mfalme, kuna kamtu moja katika Israeli hakataki kusikia stori zako, na tunakuomba uandike barua hapa, na ukiandika barua hapa, yeyote hata kuabudu awekwa kwa shimo. Haya, na huyo mtu anaongeaga uongo juu yako. Kumbe mfalme hajui ya kwamba ule amelengwa ni Danieli. Kuna uongo waweza kuwa unatiridio bali na kile kimelengwa ni wewe, ili ukate tamaa. Na leo ndio tunaendelea tukiomba na tukifungua kila moja na tukiomba anga ya mtu wote aliyo mahali hapa. Kama kuna any right trade, kama kuna uongo una trade, kama kuna ufalme unaongea kinyume na wewe, ukombolewe siku ya leo, na siku ya leo upate ya kwamba utakuwa na freedom. Amen. Waweza kuwa na mali watu wakose kununua juu kuna trading ya uongo inaendelea. Waweza kuwa na masomo watu wakose kuja kusikia masomo yako juu kuna uongo una trade juu ya maisha yako. Let me read the book of First Samuel.
Amen. Ni kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 11 wasema, kisha Samueli akamwambia Jese, watoto wako wote wapo hapa?
Come on, tusikilizeni. Imagine ni Mungu amekuja kukusaidia. Ni Mungu anataka kuwapromote. Watoto wako wote wako hapa. Sikilizeni. Ni Mungu ametembelea boma yenu.
Amen. Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo.
Naye akasema,
Basi Samueli akamwambia Jese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Isipokuwa ni Mungu alidefend huyu mtoto, hakuwa amekuwa na bad, hakuwa amehesabiwa kweli. Kwa hivyo hawa watu wameitwa get together, hawa watu wameitwa wote, lakini hawajakaribishwa. Isipokuwa ni Mungu alidefend uongo ule unatredi wa Daudi, Daudi hajamwagiliwa mafuta, na hii mafuta alimwagiliwa hangeua Goliatho. Do you know ni nini ilifanyika? Daudi alibarikiwa kabla auwe Goliatho. Listen very careful. Daudi hakuanza kuua Goliatho ndiye amwagiliwe mafuta. Mafuta ndio ilikuja mbele ndiye apate nguvu ya kupigana. Huyu Daudi amemwagiliwa mafuta na amekaa miaka ingine. Hebu angalia kumwagiliwa mafuta kwake, hebu angalia kazi ile amepewa. Baada ya kumwagiliwa mafuta, yeye hakuenda kuwa mfalme. Yeye ameenda kupiga string guitar. Wakati Saulo wazimu zake zimeinuka, Bible inasema alikuwa anaitiwa mpigaji kinanda. Mpigaji kinanda ni nani?
Daudi.
Daudi. Waweza kuwa wewe ulimwagiliwa mafuta uwe mfalme, lakini wewe sasa unapigia watu vinanda. Tusome basi.
Mstari wa 13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi.
God bless you. Sikilizeni, sikilizeni pole pole. Huyu mtu amemwagilia mafuta awe mfalme, ama wakati uongo unatrend kwa maisha yako, unatoa kwa laini yako, unawekwa laini nyingine, unakuwa busy sana na unachoka na Kitu na mafuta yako hukumwagiliwa kwa hiyo kazi. Bible inasema David was anointed to be a king of. Are we together?
Yes.
Hello?
Ndio.
Lakini hapa tuwasee twingine tukasema na tutafute mtu mwingine ako steady. Wakati roho mbaya inakukujia wewe unapigiwa kinanda. Tusome hapo chini basi.
Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Jese Mbethlehemu aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye.
God bless you. Kwa hivyo huyo mtu steady amepewa, anajulikana na vita, lakini hakupewa kazi ya vita. Mtu mzuri hakupewa kazi ya uzuri, amepewa kazi ya kudini nini?
Na kupiga kinubi.
Wewe haja hapa tunasikia qualification zake. Wewe ulipata wewe ulifaulu, wewe waweza soma, waweza kuwa, lakini unaambiwa, lakini kazi ile iko huku ni hii kazi hii. Hii kweli tunajua wewe ndio mzoefu. Bible inasema alikuwa na kazi na alikuwa stadi. Sasa hebu tusikilize.
Kisha Sauli akapeleka watu kwa Jese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Kawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi.
Hebu sikilizeni.
Amen.
Wewe ukathuthira ngoma ama?
Yes.
Hey, sikilizeni. Yeye wewe kazi yako ni kubembeleza pepo na wewe hufaidiki kuthuthira ngoma. Ati wakati roho mbaya inakuja si kwa asolve problem yake. Tunapata ya kwamba ukiangalia baada ya chapter zingine nyingi tunapata Second Samuel ndio unapata Daudi anatawala. Kwa hivyo ameenda muda mrefu. Kwa hivyo alipiga kinanda mpaka anapendwa, ametuma, amepotezewa time kubwa ili akitrade kupigia Saulo kinanda. Ngoma zikija, mashida ikija, yeye anapigia Saulo kinanda, anaishi. Anaishi kwa ajili ya neema ya Daudi, lakini yeye haendelei. Kunaye watu walio mahali hapa, kazi yao ni kupigia wengine kinanda, lakini hao hawaendelei. Jehova Mungu wetu atakusaidia na atakufanya uondoke kupigia wengine kinanda, hata wewe ujipigie yako, uanze kujipigia kinanda yako, hautapigia wengine kinanda. Bwana atakupatia ujipigie yako na upigie familia yako katika jina la Yesu. Ule Mungu aliyosaidia Daudi aache kupigia Saulo kinanda, akipatwa na wazimu akaanza kujipigia kinanda ya maisha yake. Ako able na ako capable, aweza kukusaidia na asimamie wewe. Sema, Mungu nisaidie nijipigie kinanda na nipigie maisha yangu. Nimepigia wengi miaka mingi, sasa nimekuomba nipe neema ya kujipigia kinanda.
Ya wengi miaka sasa ninakuomba nipe neema ya kujipigia kinanda.
Oh, hallelujah.
Amen.
You know. Kuna wakati tumepigia watu vinanda sana. Ati wakati wazimu, hapo inasema aje? Ati wakati,
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu.
sikilizeni, ikiwa roho mbaya, wakati mabaya imepatikana ndio naitwa. Halo?
Amen. Ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha.
God bless you. Lakini yeye anabaki tu pale. Hello? Mko tayari sasa? Mko tayari? Hiyo roho mbaya iache kukurukia, ama? Juu yeye ndiye alikuwago na hiyo. Bible inasema yeye aliishi akipiga kinanda.
Kinanda.
Yeye aliishi akipiga kinanda. Sema nimechoka na kupiga kinanda.
Nimechoka na kupiga kinanda, kinanda ya wenyewe.
Kinanda ya wenyewe. Sasa Mungu nisaidie.
Sasa Mungu nisaidie, nipige kinanda yangu, nipige kinanda yangu.
Nipige kinanda yangu. Nipige kinanda yangu. Kuna mtu ako karibu hapa kujipigia kinanda. Nataka kutabiri saa hizi, mtapiga vinanda zenu.
Amen.
Mtapiga vinanda zenu.
Amen.
Bwana atawapatia mpige vinanda zenu.
Yes.
Vinanda zenu. Haleluya.
Amen.
Mnapata ya kwamba wakati aliua Goliath, huyu the same Saul anauliza huyu mtoto ni wa nani? Ama kuna watu hawatakai kutuona wakati tuko na mambo mema. Na huyu ni wa nani? Huyu ni nani? Lakini hajui wewe ndio ulikuwa unamfagilia nguo. Leo ninaamini ya kwamba hatutaitwa kuua tena. Beba beba tena. Kimondo hii tena. Wakati Mungu amekunyang'anya kinada cha wenyewe, anafanyaga watu wasahau kama ni wewe ulikuwa unawauzia mayai. Haleluya. Mnanipata?
Amen.
Wakati Mungu amekunyang'anya kinada ya ugonjwa, watu wanasahauliaga kama ni wewe ulikuwa unaomba madawa. Wakati Mungu amekunyang'anya kinada ya umaskini, watu ukikaa nyumba zao wanakuuliza kama ni wewe. Kuna leo ninaomba neema ya kunyang'anywa kinada ya ubaya, mpaka watu wale ulikuwa unawapea service wanauliza ni nani huyo. Haleluya. Hebu tuangalie endelea ya maheni. Wakati Mungu amezima evil lying trade, wote wanaongea kinyume na wewe, hata wanasahau kusema. Tusome ya kwanza.
Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 55 inasema, basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abneri jemedari wa jeshi, je, Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani?
Hebu sikiliza. Wewe mnanielewa? Imagine huyu ndio anakupigiaga chakula, mfuaji wa manguo, mtu ambaye anakujaga. Hebu angalieni. Wewe ndio unawafuliaga manguo, wewe ndio unawauzia matunda, wewe ndio unatumwa. Lakini baada ya kubadilishiwa maisha, the same person that umepay service unamwattend in another manner, anauliza naye huyu ni nani? Wakati unapigia wengine vinanda hawakutambuagi. Unakuaga shokora, unakuaga mtumwa, unakuaga modo kimodo, lakini wakati unapeana service unakuaga mheshimiwa, my brother, mtu wa heshima. Kwa hivyo jioni ya leo nataka kuambia mtu anaenda kukunyang'anya kupigia wengine vinanda na uanze kujipigia. Mungu ana uwezo wa kufanya usipige vinanda za wenyewe na uanze kupiga kinanda ya ndoa yako, kinanda ya watoto wako, kinanda ya biashara yako, kinanda ya nyumba yako, kinanda ya kujenga kwako, kinanda ya maisha yako. Oi, Bwana akubariki leo, akuanze kukupatia, ujipigie kinanda. Baba, simamisha kila mtu wako mahali hapa, bariki watoto wake, jamii yao, hata hao Wakristo wakiondoka mahali hapa wameishi wakipiga gita. Purpose ya Daudi kumwagilia mafuta na Samueli ilikuwa akuwe mfalme, lakini pepo ya time wastage ilikuja. Daudi akachukuliwa na wazee, wakati Saulo ako na pepo ya wazimu anampigia gita. Kuna watu walio mahali hapa Baba wamepotezewa time, hawapati kazi, hawaolewi, kazi yao ni kutusiwa, hawajengi, hawasimami kwa wokovu because of the spirit ya time wastage. Bwana wa mbinguni, tusaidie, saidia kila mmoja yuko hapa akarecover time yake. Vile Daudi alikuja na akaua Goliathu na akapiga gita yake, hivi ndivyo nimedeclare kwa kila mmoja aliyo mahali hapa. Bwana utambariki, hatapiga gita ya wengine tena, hataimba nyimbo za wengine, hataimba nyimbo zake, hatajenga kwake, atajenga kazi yake, atakuwa na biashara yake, atasimama Baba, watoto wake hawatakuwa shukura, maisha yake itafanikiwa na atasimama tena. Tuzuilie mabaya, tuokoe na ule mwovu, tusaidie Yesu. Tusiishi maisha ya kupigia wengine gita, tusikae maisha ya kupigia wengine gita, katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Usikose chakula. Chakula cha kiroho.